Another blessed siku nyingine tena, karibu sana kwenye Mic Anthem ya Live Africa Media. Itakuwa poa sana, mzuka sana kama utaamua kututonya siku kwenye page yetu ya Instagram @LiveAfricaMedia. Pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Share, comment pamoja na kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata info zote ambazo zina headline kila kona. My name is Man himself Wayne DMA. Leo kwenye Mic Anthem niko na mnyama mkali, atajitambulisha afu tucheki mambo yanakajikaje. Bana, inakuwaje mzee?
Bwana poa, ni aje?
Kama kawa mzee.
Yes.
Karibu sana kwenye ofisi za Live Africa Media.
Asante sana.
Ehe, wanakuita nani vile mzee?
Bwana, kwa majina naitwa Jay Plus, a boy from Guest City. Wajanja wanapaita Mtwara.
Noma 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 mzee.
Yes.
Sasa sijatambua Jay Plus ni yule mwigizaji au ni mwanamuziki? Tufafanulie kidogo mzee.
Jay Plus anayeongea hapa ni msanii wa mziki na tayari tuna ngoma kadhaa ambazo tayari tumeshazifanya.
Yes. Au sio?
Yes.
Sasa ili nitambue na nithibitishe na wanaokutazama sasa hivi wathibitishe, itakuwa hivi. Time ya before kwanza interview kuna unyama ambao tunakuwa tunaufanya, au sio? Na hii hapa ni mnato na biti sana kudondoshia biti, alafu tucheki mambo yanakaje kaje, au sio?
Yes.
You ready now mzee baba?
Let's go. Yeah.
Let's go now man. Yes.
Pen down.
God.
Pen down. Pen down. Pen down. Jay Plus.
Wah!
Guest City. Guest City.
Yes, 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 yes.
Oyo. Utamaduni ndo tafata mimi natangulia, hakuna utata nyama bata tamshikilia, tina kakosa bwa unataka mimi nashangilia, nimekupata wote pen down. Weka siri uliposimama tu nikakupa maneno, hata ukipanda down nitakupa mamilo, sina ujasiri wa mwili nashindwa kusema no. Vaa blue iwe white, Blue Babylon, vaa blue iwe white, Blue Babylon, Blue Babylon, Dress guy boom window shopper, safiri barabara kama kosa.
Yes. Right. God. Where?
Dress guy boom window shopper, nikune na mahaba kama vocha.
Right.
Bossy. Yes boss.
Yeah. Where?
Pen down. Pen down.
Pen down.
Pen down.
Right.
Everybody say
Pen down. Pen down. Hatari hatari, na huu hapo ilikuwa ni mnato na biti kutoka kwa mnyama mkali, my brother from another mother, naitwa Jay Plus, au sio?
hatari.
Ndio single yake ya kwanza kabisa ambayo umetoka kuisikiza right now, na itakuwa poa sana, mzuka sana kama utaamua kumsupport, au sio?
Yeah.
Right, so hii ngoma labda ina muda gani mzee?
Bwana, hii ngoma ina siku 3 na hivi tunavyoongea tayari ina trendi mtaani, watu wameishika mstari kwa mstari babu, mstari kwa mstari, ni noma sana.
Siku 3. Yeah? Yeah, sure. Yeah. Kwa mstari.
Yes.
Sasa hii ngoma labda imefanywa kwa producer nani?
Da, ngoma tumeifanya kwa my brother anaitwa Jax Inc, a man from Trap House Record.
Yeah. Yeah, sure. Hatari hatari.
Yes, pale mitaa ya Makulu, Dodoma.
Hatari. Sasa hii ngoma kwa utambulisho kidogo labda sisi kama mashabiki wako tunaweza tukaipataje hii ngoma?
Yes. Ngoma hivi tunavyoongea ina siku 3 kama nilivyosema, tayari na trend YouTube.
Yeah.
Wanaotaka kuicheki ngoma wasiache kusubscribe, waingie YouTube waandike Jay Plus TZ, JAY weka space PLUS weka space andika TZ, utaipata, unaipata.
Yeah. Hatari. Kwa hiyo track ndio tunakuwa tumeipata kwa namna hiyo, au sio?
Lakini pia unaweza ukaipata kwenye Instagram,
Yeah. Yeah.
waingie andika official_J+TZ.
Yes.
Yes, wataipata ngoma.
Watakuwa wameipata.
Pia ipo kwenye platform mbalimbali, Mkito, waingie kwenye Baker Boy, wakiingia kwenye Yinga Media tayari ngoma iko kule ina trend, watakuwa wameipata.
Yes. Yeah. Wanakuwa wameipata, au sio? Sasa Jay Plus huyu ni nani? Au Jay Plus limetokana na nini?
Jay Plus ni jina ambalo limeanzia na jina asili ambalo ni Justin.
Yeah.
Kutokana na michano ya hapa na pale, washikaji mtaani wakasema bwana, hiyo ingine, bwana hiyo ingine, ongeza na hiyo, ongeza na hiyo. Kwa hiyo tuna plus, tuna plus, tuna plus.
Yeah.
Watu wakasema bwana wewe ni Jay Plus, Jay Plus, Jay Plus.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Vipi kuhusiana sasa na management?
Management bado mpaka sasa hivi sina, na kama itajitokeza sio mbaya.
Yeah. Sio mbaya.
Sio mbaya.
Na wewe ulitamani labda kufanya na management ipi? Ikatokea leo hii labda unahitajika na management Fulani fulani na fulani. Ni management ipi ambayo wewe unakuwa unaiadmire sana kufanya kazi nayo?
Bwana, kwenye swala la management, hilo likae vizuri kwamba ni kitu kizuri, lakini pia natamani pia kuwa na management ambayo tunaweza kuelewana, wakajua upande wangu na mimi nikajua upande wao, then wakajua malengo yangu na mimi nikajua malengo yao, then tutafanya kazi.
Yeah. Yeah, sure. Yeah, sure, ni kweli. Yeah, sure. Ndio. Ni ugumu upi ambao unakuwa unaupata katika kufanya kazi peke yako na kati sisi tunategemea kuwa management kwa namna moja ama nyingine inaweza ikakushika mkono?
Changamoto ni ndogo sana mpaka sasa hivi kwa sababu pamoja na nasimama peke yangu, lakini pia kuna watu ambao wamenizunguka.
Yeah. Yeah, sure.
I have my crew ambao wananisapoti.
Yeah.
Tunao
Yeah.
yes, na mshikaji anaitwa Ulaka.
Yeah.
Tuna
Anawashika mkono. Yeah.
Once, thank you my brother. Yes, tunaye Mr.
Yes, for sure.
Kevi.
Yeah.
Tunayo timu ambayo inajitosheleza mpaka sasa hivi kwenda mbele.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nashukuru kwa support yao. Thanks so much. Naishukuru Live Africa Media kwa support kubwa ambayo imeitoa.
Unahisi labda mziki wako una mashabiki wa aina ngapi?
Ni ngumu kusema mapema.
Kwa sasa hivi mimi natambua tayari umeshafanya ngoma kadhaa kadhaa, lakini we mwenyewe ndio unaweza ukaconfirm au sio?
Yes.
Mziki wangu kwa namna moja ama nyingine umepenya sasa hivi, lakini naweza nikawa natambua kuwa huu mziki una mashabiki wa aina kadhaa kadhaa na kadhaa, au sio?
Yes.
Tuambie tu kidogo mzee.
Nikwambie kitu brother.
Yeah.
Bwana, nashindwa kuelewa kwa sababu ukienda mtaani
Yeah.
unawakuta wamama wanaocheza, wanauimba, unawakuta wababa wanaocheza, wanaoimba, vijana kwa sana, wadada usiseme, watoto wanaimba.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni ngumu sana kusema ni mashabiki wangu mpaka sasa hivi ni wa aina gani, lakini najaribu kufanya mziki ambao utakuwa wa miundo tofauti, midundo tofauti, ladha tofauti, mistari tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Yeah, sure.
Yes.
Ni msanii gani ambao unatamani kufanya naye track?
Wapo wengi, wengi sana, na baadhi ambao tumeshafanya nao pia wapo.
Yeah.
Kwa hiyo ni mapema mno kusema, nisiwe biased sana fulani na fulani, lakini ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Yes.
Juzi juzi hapa nimesikia skendo kuwa kuna track ambayo umefanya na Bright. Hii ikoje? Katika pita pita zangu tu mitandaoni nimekuja kuona hicho kitu. Yeah.
Hiyo imekuwa kweli skendo.
Yeah, sure.
Lakini niweke wazi tu ni kwamba kwa sababu imeshakuwa exclusive.
Yeah. Yeah, sure.
Ya, niseme kwamba kweli track ipo ambayo tumeshaifanya na imeshakamilika kwa my brother Mr.
Yeah, sure.
T-Touch, na muda sio mrefu ngoma itaachiwa.
Itakuwa released au sio?
Yes.
Labda ni changamoto zipi ambazo unakuwa unazipata pale ambapo unafanya na msanii mkubwa katika ngoma yako?
Ni timetable. Yes, timetable zangu na Bright specific nimzungumzie huyo.
Timetable.
Changamoto tu ilikuwa ni timetable ya yeye, timetable yake na yangu kidogo zilikuwa zimepishana. Lakini ngoma ilikuwa imechukua muda kidogo kwa muda ambao tulikuwa tumeshajipangia.
Bright ana tabia gani kwako?
I say ni brother ambaye namshukuru, anaweza akakushauri. Yes, ni mtu ambaye anaweza akakuambia ukweli kwamba hapa 1 2 3, yes. Na kuna vitu ambavyo pia hata yeye pamoja na udogo wangu lakini nilipojaribu kukiona na kusema bro hiki na hiki, alielewa.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anapokea ushauri hata kwa mtu ambaye ye kwake anaweza akawa ni mdogo.
Anaweza akawa labda anajikuta kama wasanii wengine. Kujikuta fulani ile kwa sababu mimi tayari ni superstar au sio? Nafanya na wewe mtu ambaye ni underground au sio? So hiyo ikoje kwake?
Ila
Alikuchukuliaje wakati mnaanza kuifanya hiyo ngoma?
ya, kwa wasanii wengine ni itakuwa ngumu kidogo kuzungumzia. Yeah, lakini kwa wale ambao nimefanya nao kazi, of course sijaona tatizo.
Sure.
Yes, sijaona tatizo.
Hujaona tatizo hata kwa Bright pia?
Hata kwa Bright sijaona tatizo.
Vipi kuhusiana na kiasi ambacho labda ulimpatia? Alikubana au ilikuwa the same na yeye?
Hiyo ipo chini ya management. Kwa hiyo tuliifanya kwa sababu Bright yupo under management na kwa sababu anafanya mziki wa biashara, ilikuwa ngumu kufanya bure.
Yeah, sure. Yeah.
Of course kulikuwa na payment, lakini kila kitu kilikuwa affordable. Yes.
Ni msanii gani ambaye hupendi tabia zake?
Isiwe msanii specific, lakini iwe tabia fulani za wasanii ambao sitaweza kusema, lakini ni zile skendo chafu na vitu vya namna hiyo.
Yeah, msanii. Yeah, sure. Yeah.
Napenda kufocus kwenye mziki, ni kitu ambacho mashabiki ndicho ambacho wakutambue nacho, lakini zile kando kando za nje ya mziki, hizo ndo kwangu siwezi kuentertain.
Ni nyimbo gani ambayo ulipo kwenye game sasa hivi na ulikubali wewe kama artist?
Ni mziki wa kiki.
Mziki wa kiki.
Mziki wa kiki, na kiki ninazozungumzia ni zile skendo ambazo hazihusiani na mziki.
Yeah. Yeah.
Ya kwa baadhi ya wasanii nadhani hata ukiingia kwenye social network hivyo vitu unaweza ukaviona. Kwa hiyo siwezi kuwa entertained na hivyo vitu.
Yeah, sure.
Hivyo sivipendi.
Ni mziki wa aina gani ambao wewe hapo huwezi kuuimba kabisa katika maisha yako?
Ni ngumu kusema kwa sababu natamani kufanya mziki ya aina yote, kwa sababu babu hata taarabu.
Hata taarabu mzee.
Yes, kwa miondoko ya R&B.
Yeah.
Yes, na natamani nifanye kitu cha namna hiyo ili iwe kama exclusive kwa bidhaa mpya sokoni.
Yeah, sure.
Sijaiona hiyo kitu. Ya, nimeona kwenye mziki wa tunauitaje huu mziki wa singeli. Yes, nimeona R&B, nimeona pia wasanii wa hip hop wakifanya, lakini sijaiona taarabu ikiwa mixed up na hip hop.
Singeli, yeah. Ni kitu gani ambacho kinakuwa kinakupa vibe sana wakati wa kurekodi ngoma yako labda ukiwa studio na nini?
Kitu kinachonipa vibe ni ile beat ambayo imechanganyika na vinanda.
Yeah. Beat. Sio kilevi. Sio kilevi.
Hapana, ni beat ambayo imechanganyika na vinanda.
Ah, hamna noma mzee.
Yes. Yes.
Unahisi labda game ya sasa hivi inahitaji kitu gani? Ni kitu gani ambacho kimekosekana ni kwenye game?
Game inahitaji seriousness na wasanii wapo wengi na wanafanya vizuri.
Yeah, seriousness.
Kwa hiyo kama kweli umewish kufanya mziki na unataka kweli kufanya mziki, lazima uwe serious kwa sababu inaweza ikatokea ukahisi haujapewa promo ya kutosha, hujashikwa vya kutosha, lakini kumbe mziki unaofanya bado haujakidhi mahitaji ya soko.
Yeah. Ni wasichana aina gani ambao wewe huwezi kudate nao kabisa katika uhusiano wako?
Bwana, kwa sasa siwezi kudeti kabisa na msichana yoyote zaidi ya mke wangu. Na tunavyoongea ni baba mwenye familia ya mke mmoja na mtoto mmoja.
Yeah.
Kwa siwezi kudeti na mwanamke yoyote. Hiyo imenipita hiyo.
Umewahi kuchiti kwenye uhusiano wako, kwenye ndoa yako?
Babu, unataka kunivunjia ndoa?
Hapana. Hapana, ni maswali tu ambao mimi naamini before yule mke na mimi ulikuwa kwenye uhusiano, si eh?
Okay. Ndio.
Ulikuwa kwenye ile prolonged ya uhusiano. Mimi naamini hivyo.
Okay.
Sasa hii imekaaje? Wewe tuelezee kwenye experience yako ya nyuma, sio ndoa sasa hivi.
Kabla ya kumuoa mke wangu, siwezi kusema kwamba nilicheat.
Yeah.
Yes, kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye nilijua kabisa atakuwa ni right person ambaye nita move on na yeye. Lakini kwa sababu haiku work on, sikucheat, isipokuwa mapenzi ya Mungu hayakutimizwa.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini kwa sasa nipo na wife, sijawahi kucheat na yeye anafahamu hilo.
Yeah. Hongera sana. Naitwa mama nani mzee?
I say anaitwa Mama Nima.
Mama?
Mama Nima.
Shout zangu zote ziweze kwenda kwa Mama Nima kokote uliko ambako unamwangalia mmeo.
Yes. Oh yeah.
Yuko anafanyiwa interview kubwa kuliko kupitia Live Africa Media.
Oh yeah.
Noma noma mzee baba.
Yeah.
Ehe, sasa time hii hapa ni ile time ya konki question. Time ya kudondoshea lile swali la kufikirika, au sio? You ready now mzee baba?
Yeah.
Kamata pen na karatasi chap chap.
Yes. Okay.
Yeah.
Niko sawa.
Yeah, mimi naamini ulishai kuangalia movie fulani hivi za kina Arnold Schwarzenegger na nini. So mimi natamani sana uniandikie neno Schwarzenegger. Chap chap.
Sio mpenzi sana wa movie. Yes, sio mpenzi sana.
Sawa, ila mimi naamini wewe ni msomi pia. Mbali na mziki naamini moja kati ya wasanii ambao naweza nikaweka kwenye top yangu wasomi, wewe hapo upo.
Okay.
Umeona?
Okay.
Sa ndondoshee.
Haina no.
Hatari hatari mzee.
Ionyeshe. Schwarzenegger. Imesema Schwarzenegger, Schwarzenegger, au sio?
Okay. Yeah.
Ila sio mbaya mzee, umejitahidi kidogo lakini umefeli kidogo, au sio? Shukrani sana for your time man. Na mimi na imani kuwa mtamsupport Jay Plus, ngoma yake inaitwa Pens Down, au sio? Ni kupitia YouTube channel yake at nani vile?
I say YouTube channel waingie J Plus TZ.
Yeah, Instagram.
Na Instagram waseme official underscore J Plus TZ.
Yeah. Yinga Boy pia anapatikana kupitia nani vile?
Beka Boy.
Beka Boy pia. Andika Jay Plus, ngoma inaitwa Pens Down.
Yes.
Utakuwa umemsupport kinoma noma huyu mshikaji, au sio?
Yeah.
Mimi naamini kuwa anaweza akafika sehemu kupitia nyie hapo ambao mnatutazama kupitia Live Africa Media. Micanthem, you already know man. I'm SDMI. Bye bye.